Okay, mke wangu anapenda ndumba sehemu ya 7. Mwandishi na msimuliaji ni Dastan Kahwili, Kahwili Story Killer. Leo sitafanya review ya nyuma, nitaanza moja kwa moja sehemu ya 7. Wacha tuendelee kutokea pale tulipoishia. Ina maana Devota na Osmunda ni kitu kimoja? Wote wamekubaliana jambo hili kufanya kwa siri? Frank alijiuliza baada ya kusoma meseji ya Devota mdogo wake. Tayari ameshaona kuna kila dalili ya Devota kumkwepa. Mara tunapotaka kuzungumzia swala hilo la yeye kushirikiana na mke wake kutafuta dawa kwa ajili ya kumtuliza mume wake asichepuke. Lakini ajue nia yangu ni kuokoa ndoa yake. Skendo ya ndumba shemeji akiipata itakuwa imempa sababu zaidi za kuchepuka ama kujitetea kikaoni kama tutamuita na kumsema kuhusu tabia zake. Frank alimaliza kuwaza. Sasa akarudisha umakini wake barabarani alipokuwa anaendelea kuendesha gari. Alifika kijiweni saa 2 na madakika. Ni kawaida kama hana kazi yeyote aliyekubaliana na mteja anaenda kuipaki gari kijiweni. Anakuwa anasikizia michongo yote inayokuja muda huo, kama ataipata kwenye simu ama kuna mtu atamfuata muda huo baada ya kumwona amepaki pale gari. Ah, Frenki, wakati anashtuka tu alisikia sauti hiyo ya Bonge ikimuita. Anageuka anamuona akiwa kwenye mgahawa wa Mama Salma. Afu hapo kando yake kulikuwa kuna draft, kuna wanaume wasiopungua 10 wamelizunguka huku anaicheza. Habari bosi, Frank alisalimu huku anamkaribia Bonge bosi wake. Naona tangu uoe unajikuta mwamba, siku hizi kazini unakuja kibisho. Bonge alimwambia Frank. Frank muda huo alikuwa anakaribiana, akasogea akampa mkono. Umeanza zako, nilijua tu. Ile ya kusema niongeze kupumzika wiki moja nyumbani ilikuwa ni mtego. Ningenasa ungenitoa kwenye kazi. Bonge akacheka. Wasiwasi wako tu. Ungekaa afu ungeona wala hakuna ambacho kingetokea. Baada ya kutaniana hivyo, wakasogea na kukaa kwenye benchi karibu na wale jamaa walikuwa wanacheza draft. Wakati huo Mama Muza ambaye ni Mama Salma alikuwa anamletea Bonge chai. Baada ya kumpa akamtazama na Frank ambaye alikuwa karibu. Wewe, wewe siwezi nikakupa, shemeji kwa nyumbani, aliongea Mama Salma. Jamani, naomba nieleweke. Ni kweli shemu yuko nyumbani, ila haimaanishi kwamba kila siku nitakuwa natoka nyumbani nimekunywa chai. Kwa hiyo naomba usinitoe kwenye hesabu, Mama Salma. Kweli japo sio hivyo. Haya bwana, Mama Salma alijibu, akainuka na kuendelea kufuata oda za watu wengine waliokuwa pale kwenye benchi. Wakati huo stori za hapa na pale zinaendelea. Asubuhi ile alipita mwanamume mmoja karibu na mgahawa. Baada ya kupita kijiwe kikatulia, kikawa kimya. Boka, mbona unatupita? Mmoja kati ya wale wanaume waliokuwa wamekaa kwenye benchi alimshtua yule jamaa aliyepita baada ya kuona anapita bila kusalimia. Ah, samahani nilitingwa. Habari yenu? Safi tu, sijui wewe. Poa. Si, mimi ngoja niwaache, nafika hapo sokoni mara moja. Okay, poa poa, si tupo. Mwanaume yule aliagana nao. Ni yule mwanaume aliyekuwa anapita njiani akamshtuliwa na wale jamaa walikuwa vijiweni, wale kukaa kwenye benchi. Baada ya kutoka mtu huyo, kijiwe kikachangamka tena. Na habari ikawa ni kuhusu huyo jamaa aliyepita. Walizungumza namna ndoa yake ilivyosambaratika baada ya mwanaume huyo kumfuma mke wake akichepuka na mwanaume mwingine. Ndio kama mnavyoona, mshikaji moja haikai mbili ndio itafute nini? Anashinda tu home anasikiza redio. Hapo anakwenda sokoni, chakula anajipikia mwenyewe. Aliongea mmoja hapo. Afu mwingine akadakia. Baada ya kufukuzwa mwanamke yule, afu alikuwa poa tu. Hawazi wala nini. Tena siku ile kata anatimuliwa, mwanamke aliulamba pamba kali na kujipodoa. Akatoka na kuaga mabesti zake mchana kweupe bila wasiwasi wala nini. Hivi hii ina maana gani? Ilikuwa ni bahati mbaya? Mmoja alitupia hilo swali.
Bonge aliyekuwa karibu na Frenki aliwahi kulijibu. Kwa picha hiyo inaonyesha mwanamke mapenzi yake kwa msela yaliisha mapema kabla hata ya kufumaniwa. Hoja ya Bonge ikasapotiwa kabisa, ila mwamba akafanya maamuzi sahihi. Angevumilia huenda mwanamke angemletea njemba nyumbani afu ikamuua. Balaa! Ila mwanamke kiruka njia, bora hata ya mwanga kuliko bora hata ya mwanga au mshirikina. Hoja ya mtu yule aliyesema hivyo ikashambuliwa na wanaume watatu mfululizo huku wamesimama. Mshirikina huyu si ndo anaweza kukutoa kafara kabisa, ili mambo yake yaende sawa. Mmoja alimalizia hoja hiyo. Frank alikiwa pale kitini akajikuta anajikanyaga miguu, akahisi ni kama mada yote inamhusu yeye. Malaya roho yake inakuwa ya asili, anakufanyia ikiwa na akili timamu, lakini mchawi ama mshirikina mara nyingi huwa ni mambo ya kiukoo au ushawishi wa mashosti mtaani, ama ni maroho tu yanayomwendesha, sio akili yake. Jamaa yule alijaribu kutetea kwa kusema hivyo, ni mara ya pili sasa, lakini baada ya kutetea hivyo aliibukiwa na kijiwe kizima. Hata bosi wa Frank ambaye ni Bonge naye alikuwa ni mmoja wapo kati ya wale waliokuwa wanamshambulia yule jamaa. Wewe wote leo ni moja, hakuna wafadhali. Bora mwanamke malaya unaweza usimlaumu sana, kwa maana utakuwa ulimfuata mwenyewe, ulishawishika. Ila ukijua mwanamke wako mshirikina ama hata kama hapai lakini anatumia madawa, unakosa imani, unahisi kila kumbukumbu ya mapenzi yenu hapo awali ilikuwa ni bandia kabisa. Huenda hata kumpenda kweli ni madawa yalichangia. Wanakijiwe wakacheka. Na ukiona hivyo unajua moja kwa moja unaenda kutumika, maana kama kukufuata kakufuata kimisheni. Ya, ndio sababu anafosi mambo. Jamaa mwingine akaongea kwa uchungu kama amekunywa nyama pamoja na nyongo. Mwanamke mshirikina simtaki, hafai kabisa, noma. Hoja ikamalizwa kibabe. Upande wa wengi ukashinda, mmoja yule akashindwa. Frank akahisi ni kama vile yule jamaa alishindwa ni yeye, na ni yeye ndo anayeshambuliwa na zile hoja. Ukizingatia yule jamaa alikuwa anatetea tu, ila kwake ni maisha halisi anayoishi. Ilimuuma ikampotezea utulivu. Ila pale mbele ya watu akajizuga kwa yupo sawa. Japo kile kikao cha kitaa kilikuwa kimeisha, lakini kichwani kwake kilikuwa ni kama ndo kinaanza upya. Kichwa chake kilizichambua kwa uzito zile hoja, hoja moja baada ya nyingine. Huenda wale jamaa waliongea tu ni stori za kuzuga ili kusukuma masaa, lakini hawakujua moyoni mwake walikuwa wamempa pigo la kweli na halisi lililompotezea utulivu wa akili kila akitaka kujisaulisha. Mbaya zaidi, mkewe kashabeba kinyesi cha bosi ambaye ni Bonge, na anamuona kabisa Bonge muda huo anavyobisha ile hoja ya kukataa mwanamke mchawi. Vipi akisikia siku kwamba mke wake alishawahi kumbebea haja yake kubwa kwa ajili ya mambo yake? Hilo lilimwazisha sana Frenki. Kama unavyojua maji kubwa maji kujaa, na kama ilivyo kawaida kwa viumbe wote, masaa ya mihangaiko ni 12. Ikizidi ni dharura, ama kwa wachache waliokuwa na utofauti wa ratiba. Jua lilipokwenda zake, Frank alirejea nyumbani. Wakati huo mwezi ulikuwa na masaa mawili tu tangu umpokee jua kwenye zamu. Akapaki gari uwanjani, akashuka akiwa na kifurushi cha zawadi alizomwandalia mkewe. Akasogea kwenye mlango na kugonga. Wasumuta mkewe akaja kumfungulia. Akampokea ile zawadi kwa furaha, akakumbatiana kwa huba na kuingia ndani. Muda huo alimkuta tayari mkewe amemwandalia chakula, ni yeye tu alikuwa anasubiriwa. Basi wakakaa kwenye kochi, wanakula huku wanasimuliana vistori vya hapa na pale. Mke wangu, kumbe njia hii kuna kampani ya kutosha, aliongea Frenki. Osmunda akamgeukia na kumuuliza, ipi tena? Ni njia hii inayokuja kwetu. Kuna mzee mmoja anakaa hapo mbele, Nilikuta gari yake imekwama, nikamsaidia kutoa. Sasa katika stori za hapa na pale ndo nikajua kumbe tunatoka mtaa mmoja. Mke wake akamuuliza, kwa hiyo naye anakaa huku? Ndio, tumeongozana wote. Mimi nikachepuka na kuja nyumbani, nikamwacha yeye anaenda nyumbani kwake. Ila kuna baadhi ya sehemu kwenye njia hii ni ngumu sana, aliongea hivyo Osmunda. Ya, japo ni chache sana, inatesa sana ukiwa mtu unatembea kwa miguu, tofauti na sisi tulio kwenye gari tunaotumia magari. Hapo Osmunda akacheka huku anavuta poti la maji akanawa mikono. Na wewe usijisaulishe, wewe ni mwenda kwa miguu uliyejificha kwenye gari ya mtu. Ni swala tu la muda, utajulikana uhalisia wako, aliongea Osmunda kwa ananawa, kisha akajikunguta mikono yake. Frank aliyekuwa anaendelea kula akamgeukia mkewe, akamtazama kwa sekunde kadhaa, kisha akahamishia macho yake upande mwingine. Nikwambie mara ngapi utanielewa mke wangu? Frank aliuliza. Mkewe akamvutia pumzi mumewe na kumwambia, nitakuelewa mpaka utakapoamua kunisapoti na kusapoti juhudi zangu bila kuleta vipingamizi. Kuna haja ya kujibizana wakati tumeamua kutoelewana? Frank akamtazama mke wake na kumwambia, nakuelewa sana, sijui wapi nakosea. Acha kujigizisha Frank, wakati ukweli wa mambo unaujua. Na leo umeharibu dawa zangu, nilikuwekea uoge, wewe umemwaga. Frank akatabasamu kisha akaongea kitu alichokuwa naamini ana uhakika nacho. Siwezi nikaoga maji yenye kinyesi cha mwanaume mwenzangu kwa kigezo cha kupata utajiri. Osmunda kusikia alicheka huku ameinama na gauni lake alovaa, gauni iliyokuwa limempendeza, lililomwonyesha japo kuwa ni usiku. Kwa hiyo ulikimbia kuoga kinyesi? Aliuliza Osmunda. Frank alimjibu kwa kutikisa kichwa. Ndio hayo mafikira mabaya ulionayo kila wakati. Maji yale yalikuwa na dawa niliyotoa kwenye mkoba wa bibi na sio kinyesi. Kinyesi nimeweka kwenye maji ya jioni hii, kisha nikasongea ugali. Ina maana ugali ni huu tunaokula? Ndio, Osmunda alijibu kiuhakika. Frank baada ya kusikia aliacha tonge hapo hapo, akarudisha kwenye ugali. Akamtazama Osmunda huku anahema, haijulikani ni kipi alichokuwa anataka kusema. Ila usiwaze, huwa kuna namna na kikausha na ukifanya kisiwe na harufu. Si unaona mwenyewe hata umekula lakini hujasikia chochote? Aliuliza Osmunda, anaongea bila wasiwasi. Frank alikuwa amebaki kimya. Alafu Bonke ndo nimempelekea kinyesi chako wewe kikiwa kwenye mboga. Nimemwagiza mkewe alikuja hapa kubeba. Sasa usiniulize nimekipataje. Ka Frank aliguna huku anapiga kofi kama mtu aliyechoshwa. Lakini Osmunda alikuwa anaendelea. Ndiko nilipika vizuri, hata mkeo hajajua kama mboga ile imepikiwa kinyesi. Nimekuambia wewe sasa uwe na siri, usije ukaenda kumwambia. Frank akashusha pumzi kisha akasogelea poti la maji na kunawa. Asante kwa chakula, aliongea huku anaingia chumbani. Alikuwa hajapunguza nguo bado, akajilaza kwenye kitanda, anatazama dari huku kichwani mambo yake mengi alikuwa anatafakari. Anawaza jinsi ndoa yake ilivyomwanzia na mazengwe ghafla na mfululizo. Akahisi kama yupo kwenye sinema anayoigiza. Wakati ule kabla hajatulia vizuri, anatazama anaona simu inaita. Kuitazama nakuta ni mama yake aliyempigia. Frank, naomba niongee na wewe. Tengeneza mazingira, aliongea mama yake. Ni baada tu ya simu ile kupokelewa, hali iliyompa mashaka Frank. Ndiyo, nipo kwenye mazingira sahihi. Kuna nini mama? Ni kuhusu wewe ama mwenzio? Naomba nijue imani yenu imejikita kwenye kitu gani? Aliuliza mamake wa Frank. Frank akatulia akiwa na kigugumizi cha mshtuko. Leo mama, una mashaka kuhusu imani yangu? Ni kipi kwani nimekosea? Aliuliza.
Mamake alidakia kwa sauti ya kumkumbusha kuwa bado ana mamlaka naye, japo tayari amekuwa. Sijakurupuka usingizini, niko timamu, usinifiche Frenki. Naomba nipe jibu sahihi. Frenki akatulia. Wakati huo mamake akaendelea kuongea. Leo nilikuwa nasafisha chumba chenu mlichokuwa mmelala siku ile baada ya kutoka kwenye fungate. Kuna vitu nimeona. Sentensi ya mamake ilimaliza kila kitu. Frank alipokea kama gunia la nyembe lililomwangukia kichwani. Akashindwa abebe mzigo yeye ama aseme ukweli kuhusu mkewe. Wakati huo simu yake iliingiliana na simu ya Bonge aliyekuwa anampigia muda huo, ambao yeye alikuwa anaongea na mamake. Ni kipi kitaendelea mdau? Basi usikose sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri, Mke Wangu Anapenda Ndumba. Mwandishi na msimuliaji ni Dastan Kahwili, Kahwili Story Killer. Nipo hapa tena kwa ajili ya kuwakilisha wale wadau na wapenzi wa simulizi. Basi waambie ukurasa mpya huu hapa, Stori za Dastan, ndo tunaanza mwanzo wetu, ambao mtupokee kwa madhaifu, mtuvumilie. Pia napenda maoni yenu, msikose kuweka comment, kulike na kushare na kutoa maoni yenu ni muhimu sana, ili nijue ni kipi cha kuboresha na ni kipi cha kuongeza na ni kipi cha kuendelea nacho. Nikutakia siku njema, asante.